Kwa majina naitwa Madam Sofia Tigarioma, mwenyekiti wa soka la wanawake mkoa wa Mwanza. Tuko hapa katika nusu fainali za soka la wanawake kutafuta bingwa wa mkoa. Mashindano yetu yalianza mnamo tarehe 30 mwezi wa tatu. Tumeendelea ngazi ya makundi, tukaja robo fainali, tukasita kidogo pale katikati, lakini hatimaye tumefikia nusu fainali na tuliweza kupata timu nne ambazo ziliingia nusu fainali ambazo ni Talented Queens kutoka Ilemela, Nyamwaga Queens kutoka Nyamagana, Bukongo Queens kutoka Ukerewe na First Green kutoka Ilemela. Kwa hiyo tuko kwenye nusu fainali leo na tukielekea kwenye fainali. Ni timu mbili ambazo zimeingia fainali, ambayo ni timu ya Bukongo Queens kutoka Ukerewe ambao walikuwa wanacheza na Nyamwaga kutoka Nyamagana, na mwingine aliyoingia fainali ni Talented Queens kutoka Ilemela ambaye amecheza na First Green. Watoto wa kike wanacheza. Bukongo Queens wamepata goli 5-0 kwa Nyamwaga, na cha kushangaza na Talented wamepata goli 5-0 kwa First Green. Kwa hiyo 5-5 sasa mkono ndio wanaenda kupambana sasa. Tuone ni nani atavuka pale kwenye tano. Kiukweli hizi timu mbili zimeingia na zimestahili kuingia. Tunaangalia na uwezo wa kujituma. Unajua tangu mwanzo mara nyingi mimi huwa napenda kukaa naongea na viongozi wangu, na nilishasema tangu mwanzo kiukweli nawapenda viongozi ambao wanainjinia soka la wanawake, wanasimamia soka la wanawake, wanapenda kusimamia michezo ya watoto wa kike kujiamini na kuweza kufanya vizuri. Na wapongeza kwanza sana viongozi hao. Na mara nyingi tangu tumeanza mashindano haya nimewaambia kuanzia mwezi wa tatu, ni muda mrefu, lakini nilikuwa nikiwasiliana nao, fanyeni mazoezi, wape nguvu watoto wa kike, na kweli ndicho kimeonekana hapa. Kwa hiyo hizi timu ni halali kabisa kuweza kuingia kwenye fainali, na nategemea itakuwa ni fainali nzuri sana kesho.
Kwa jina naitwa kocha Mwinyi Kitwana. Fainali nadhani itakuwa fainali nzuri kulingana na mchezo wa nusu fainali zote ilikuwa mchezo migumu, japokuwa tulipata ushindi mnono dhidi ya Green Fist Green, lakini pia mechi ilikuwa ni ngumu. Tuliwawini tu kwa sababu ya sisi tulijiandaa vizuri zaidi. Imetokea game tumewin, lakini pia mpinzani alikuwa yuko vizuri pia, ndio maana tumeshindana naye mpaka kufikia hatua hii, na yeye kufika nusu fainali alistahili kufika. Kwa hiyo fainali kesho mimi nadhani itakuwa vizuri kwa sababu tunakutana na Bukongo Queens ambayo ni timu imara, ni timu nzuri. Tamheshimu mpinzani kwa sababu naye ametrain na nimemuona timu yake na timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni fainali, ni fainali lazima ikwishe. Fainali mchezo wa mwisho lazima uishe, bingwa apatikane. Nadhani itakuwa ni fainali nzuri. Kwa wote watakuja kukaribia kuangalia mchezo huu, utakuwa ni mchezo mzima wa kuvutia yani. Mimi nachokiwaza nachokiona zaidi kwa wadau wa mashabiki wa mkoa wa Mwanza, Mwanza imekuwa na timu nyingi sana za kimpira, especially nyingi zimecheza kwa level ya juu ya ligi kuu na michezo mingi, na wamekuwa wengi ni wapenzi wa michezo kama unavyoona, na hata leo support ilikuwa ni kubwa ya wadau, na tunachoomba zaidi kesho wafike kwa wingi washuhudie mpambano mzuri kati ya Bilo Talent na Bukongo Queens. Finali ni nzuri, waje wajitokeze kwa wingi tu support.
Kwa majina naitwa kocha Hamisi Adamu, kocha wa Bukongo Queens kutoka Ukerewe. Napenda kufurahia haya mashindano tokea tuanze mashindano ya mabingwa mkoa wa Mwanza. Tokea hatua ya awali mpaka sasa hivi tunafanikiwa kuingia fainali. Mashindano mazuri, vijana wanaonesha wanacheza mpira, viongozi wako vizuri sana. Cha msingi napenda kuwashukuru, kumshukuru Mungu pia na kuwashukuru walioandaa mashindano ya mabingwa mkoa wetu wa Mwanza. Vijana wa mabinti wanaonekana. Pili, napenda kushukuru wachezaji wangu kwa kupambana leo nusu fainali dhidi ya Alliance na kupata nafasi ya kuingia nusu fainali ambayo tunacheza kesho Jumapili ya asubuhi saa 2 tuko na Talented. Rai yangu napenda kuwatakia wote wadau wote wanaopenda mpira wote waje mechi ya kesho, kwa sababu kuna vipaji vinaonekana katika mkoa wetu wa Mwanza. Waje washuhudie fainali kati ya Bukongo Queens na Talented ambao wanacheza kesho. Napenda waje kwa sababu fainali ni nzuri, sababu kuna vipaji vinaonekana tokea tunaanza ngazi ya awali mpaka leo tunaingia fainali, kuna vipaji vingi vinaonekana.
Wanaweza wakaja paka na wanaweza wakaja kuangalia hata vipaji wakapendezwa nao, mabinti wapata nafasi ya kuondoka.
Kwa majina naitwa Mariam Ramazani Ali, ni kapteni wa Talented Queens. Kwa mimi ninavyoona mechi toka mwanzo ilikuwa ngumu, ni wachezaji tulikuwa tunajitia hamasa pamoja na kocha wetu akitutia hamasa kwamba tupambane, tunaitaka fainali na ubingwa pia tunautaka, ili kuonyesha vipaji vya mbali, vipaji vya ambavyo vitakavyoonekanika mbele yetu na sisi tukavitii, japo katika ligi kuna ugumu, kuna upinzani, mnakutana nao upinzani mgumu, inabidi tu tukabiliane navyo kwa sababu si wenyewe na sisi wenyewe ni wachezaji pia, tunautaka mchezo sana, na hata fainali ikibidi tunaitaka, japo itakuwa ni mchezo mgumu kwetu, lakini naamini Mungu yupo pamoja nasi. Kwa fainali naona ngumu kwa sababu wao wenyewe wapinzani wetu wameshinda tano na sisi pia tumeshinda tano, lakini fainali naiona itakuwa ina ugumu fulani, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu na tutatimiza ndoto za viongozi wetu ambazo wanazitaka kama kubeba ubingwa. Mashabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi, pia watusapoti katika michezo yetu, watuunge mkono pia ili na sisi tusijione wanyonge katika mchezo wa kesho.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.